Yes, bwana, moja kwa moja tunaelekea kwenye front page, na kwa kwanza leo tuko na modo au sio bwana, mrembo Jasinta Makwabe ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya modeling. Sasa hivi watu wanamuita twiga bwana, kulingana na urefu wake, the way ambavyo ameenda hewani nini, uzuri wake ni kama vile twiga fulani hivi, si umeelewa? So bwana, kuna kipindi bwana Jasinta Makwabe alisikika akisema kwamba yeye hawezi kufanya video ama hawezi kuwa video queen ama video vixen kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava isipokuwa wale A-list tu. Si umeelewa? Yaani hawezi kufanya ovyo ovyo video tu ya muziki wa Bongo Flava kuwa video queen ama video vixen isipokuwa tu kwa wale wasanii ambao ni A-list. Na alienda mbali zaidi na kusema kwamba ndoto zake kubwa ni kufanya kazi na wasanii wakubwa kama wakina Davido, Burna Boy pamoja na watu wengine. So kuna namna watu wakaona kama Jasinta ni kama vile sio mzalendo, umeelewa eh? Hakubali wasanii wetu wa Bongo na nini na vitu vingine kama hivyo. So as long as leo tuko naye, tunatamani kusikia kutoka kwake kwa nini alisema kauli kama hiyo kwamba yeye hawezi kufanya video na wasanii wa Bongo Flava isipokuwa A-list, lakini ndoto yake kubwa ni kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Burna Boy, Davido pamoja na wengine.
Kwa sababu sijaanza kufanya video jana. Nimeanza kufanya video muda mrefu sana. Nishafanya na watu wadogo, wachanga. Kwa hiyo siwezi kuendelea kufanya kazi na wasanii wachanga kila siku. Lazima niwe katika kila anachokifanya lazima wewe unakuwa. Kuna maendeleo. Kwa hiyo ukisema uendelee kufanya kazi na watu wale wale au watu wa chini kila siku, maana yake na wewe haukui. Kwa hiyo unafanya, unaanza chini, unapanda, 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 unapanda. Kwa hiyo like natamani kufanya kazi na watu wakubwa zaidi, wanaofanya vikubwa zaidi. Kwa sababu I've been doing this for the longest. Mwaka wa 9 sasa hivi. Kwa hiyo nikisema niendelee kufanya kazi na wachipukizi kila siku, sitafika popote. Kwa hiyo it's for me, for my career, na nifike mbali zaidi. Hakuna mtu ambaye anatamani kukaa sehemu ile kila siku. So
Jasinta, unatazama zaidi career yako, sio pesa.
pesa lazima pia uiangalie. Kwa sababu when you're good at something lazima pia ulipwe vile ambavyo unastahili. You understand? Kwa hiyo nataka pesa, lakini pia nataka kufika mbali. Nataka kufanya kazi na watu wakubwa. Yani nataka dunia inijue. Sio kwamba niko tu hapa hapa kila siku, hapana. Yeah.
Sema kuna wasanii wadogo siku hizi wana watu ambao wanawasimamia, wana pesa sana. Kwa hiyo akitoa pesa inakuwaje?
It's not always about money. Yani sio kwamba kwa sababu una pesa tu na ni chipukizi basi inabidi tufanye kazi na wewe. Hapana. Unaweza ukawa ni chipukizi, ukawa na nyimbo nzuri, ukawa na content nzuri, tukafanya kazi na kwa vile ambavyo nataka. Lakini pia unaweza ukawa ni chipukizi ambao unaona kabisa content yako sio nzuri, haitanifikisha popote pale. Kwa hiyo I won't do it. Kwa hiyo pesa nahitaji, lakini pia naangalia na baada ya kufanya hii kazi itanifikisha sehemu gani? Ina faida gani kwangu? Yeah.
So, kama nakumbuka vizuri hivi target ilikuwa ni Wizkid.
Watu ni wengi tu. Kuanzia Tanzania kuna wasanii wakubwa ambao bado natamani kufanya nao kazi. Shida tu inakujaga ni ile kuchukuliana poa. Kwa kina Wizkid, kina Davido, kina Chris Brown, watu wakubwa. Yeah.
So kama utakuwa umepata nafasi ya kumfuatilia Jasinta Makwabe anafanya vizuri sana. Si umeelewa? Hata ukipita kwenye IG yake utaona the way ambavyo anapiga picha kali, the way ambavyo anajibrand na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini bwana, recently ameonekana kwenye teaser ya series ya Twisted. So kuna namna watu wakawa wanajiuliza pengine ameamua kuswitch kwenda kwenye filamu, ameona labda huku kwenye modeling hapamlipi na vitu vingine kama hivyo, ama atakuwa anapiga vyote. As long as tuko naye atuambie ndo tumeswitch kwenda huku kwenye filamu Jasinta, modeling hailipi.
Kama unakumbuka nishaga sema nimependa kuigiza kabla sijajua modeling ni kitu gani. Kwa hiyo kupenda kuigiza nilikuwa najua kuigiza kitu gani before sijajua ni modeling ni kitu gani. Kwa hiyo modeling imekuja baada ya kujitambua ukubwani kwamba okay, I can make money and na vile ambavyo vinahitajika as a model ndo nikafanya. Lakini acting ni kitu ambacho napenda toka niko mdogo. Toka niko mdogo napenda. Kwa hiyo sija move, nafanya vyote, lakini nimepata opportunity ya kufanya acting na watu ambao wanafanya vizuri, ambao naona kabisa kuna a big thing with them, like in them, yani watu wanafanya kitu kizuri au wamenipa project ambayo ni kubwa na ni nzuri, nikasema siwezi kuiacha. Sio kwamba sijawahi kutafuta kufanya acting, nishatafutwa, napenda, lakini nilikuwa naona kama kuna kuchukuliana poa kwingi sana, ndio maana nikaa sijafanya. So for me this is a big thing, nikasema siwezi kuiacha. Yeah.
Basi inawezekana itakuwa ni pesa ya maana sana imetajwa.
Pesa pia ya maana, kwani sio ya maana? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Yeah.
Sawa, nimeona teaser ya Twisted, hii ni series, kitu kama hicho. Nimeona pia humo ndani utahusika. Nataka nifahamu hawa jamaa unafanya nao kazi, alafu humo ndani kwenye Twisted umecheza kama nani? Maana tunaona ile cover pale noma.
Okay. Mimi nimecheza kama mdada fulani hivi ambaye ana date na mtu ambaye anadili na vitu ambavyo havikubaliki, haviko sawa, you understand? Ni kama demu wa jambazi au msichana ambaye mwanaume wake anadili na vitu ambavyo haviko sawa.
Kwa hiyo nipo kwenye in love na huyo kijana, ambaye huyo kijana ana mdogo wake ambaye, yani sitaki kuelezea sana, si unajua tena nataka watu waangalie. Lakini dada fulani hivi, bad girl fulani hivi. Bad girl, yeah. Mtu mbadi.
So wewe umejionaje kwanza baada ya kucheza ile, unajiona wapi?
Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kibongo bongo kufanya hichi kitu. Wasababu mwanzo ni mgumu, lakini watu majaji ni watazamaji watasema. But for me napenda na siwezi kukata tamaa. Kama nimefanya vizuri nitaendelea kufanya vizuri zaidi. Naamini pia nimefanya vizuri obviously. Kwa natamani kufanya vitu vikubwa zaidi, labda kesho kesho tuko nafanya kazi na maproducer duniani kote, kina Tyler Perry, kina nani nani nani. Unajua tena. Malengo lazima yawe makubwa.
Natoka kwenye Twisted naenda kwenye zile moment zako zilizokuwa unazishare kwenye Instagram page yako ukiwa kijijini. Zile mimi mwanzo ndio maana nimekuuliza off mic kwamba ni mimi nilikuwa najua unatengeneza documentary. Yaani kwamba tujue unafanya kitu gani unaporudi nyumbani. Time hiyo unaniambia kwamba hamna chochote unaamua tu kuonyesha kwenye Instagram page yako. Wewe hujawaza kwenye documentary kutengeneza kwa sababu watu wajue Jasinta nyumbani huwa anafanya kitu kama hichi. Akirudi nyumbani kwao ananyoa kwa 500.
I think Kiafrika haya ndo maisha yetu. Tuende mbele, turudi nyuma. Waafrika ndo maisha yetu. Tumetokea vijijini. Yaani watu wengi ambao tuko mjini hapa tumetokea kule vijijini. Kuamka kwenda kuchota maji, kupika, kufagia ni vitu vya kawaida sana. I think kwa sababu tu ya picha ambayo tayari watu walikuwa nayo ya mimi kwenye mitandao, walishangaa sana kuona kwamba naweza nikaishi maisha ya uhalisia. You understand? Lakini ndo niko hivyo. Naamini mabinti wengi pia wana maisha yao, wakirudi kwao lazima wafanye vitu ambavyo nimefanya. Sema ni vile tu hawaonyeshi mitandaoni. Yeah, kwa mimi it was a normal thing, though inavyozidi kuendelea watu wananishauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. I think it's going to be something big nikikaa vizuri nikapanga. But for me it was just a lifestyle, yani maisha tu ya nyumbani ya kawaida. Yeah.
Hakuwa na hofu kwamba watakuchukulia bana huyu naye unajishaua sana ukiwa mjini, kumbe kwenu kijijini huko?
Unajua kitu ambacho nimekuja kujifunza kwenye hii dunia, hata uwe mzuri kiasi gani, hata uwe mwema kiasi gani, people will talk. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea. Yani either umefanya kitu kizuri sana, kibaya sana, wataongea. Uvae nguo mpaka ndefu, huyu naye mshamba, ukivaa fupi, yani kwa hiyo whatever you do, just do it kwa sababu unataka kufanya. Usiwe unaogopa kwamba hata nisemaje, hata hapana. As long as you're happy, you're doing what you feel like is right for you, hujamkera mtu, kumchukizi mtu, hujamtukana, hujaua mtu, just do it. Kwa hiyo mimi watu hawani stress. Yeah.
Bana, mimi sina la ziada, mashavu tu ya kutosha ende kwa ndugu zangu ambao wao wamesababisha kila kitu kinakuwa sawa, tunaonekana poa, tunasikika poa. Huyu hapa anaitwa Tami, amesimama kwenye kamera namba 1, lakini pia mashavu ya kutosha ende kwa Rama Private, yeye amesimama kwenye kamera namba 2 na kuhakikisha kwamba tunasikika vizuri sana. Mashavu ya kutosha pia ende kwa Mchizi Kichizi, producer wa show, anahakikisha mastori mob yanapatikana, bila kumsahau dereva wetu au sio bwana Uncle Bariki, anahakikisha tunafika salama mtaani kwenda kutafuta mastori hapa na pale, bila kumsahau pia editor wetu director Eze pamoja na Due Santana. So tukutane tena kesho hapa hapa kwenye Refresh Wasafi TV, Africa is watching.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.